Baba yako kanipigia simu
Anasemaje na anataka nini kutoka kwako?
na mimi sikuipokea simu yake. Nimeogopa asije akanitonesha kidonda.
Umefanya vizuri sana mama, kuto kumpokelea simu yake, mshenzi mkubwa yule.
Hapana, usifike huko mwanangu. Pamoja na makosa yake hayabadilishi ukubwa wake kwako. Yule atabaki ni baba yako mzazi tu.
Hata kama mama alichokifanya sio sahihi. Fezea na aibu alituugekekea hapa. Yaani namchukia na natamani kufa hata sasa hivi.
Unasemaje?
Baba anatembea na mtoto tamwa baba, kila kukicha changamoto tamwa baba, duniani havishi vituko tamwa baba. Oh.
Sherehe hiyo, sherehe hiyo, sherehe hiyo ya harusi imeshatimia. Mama, kila jambo la heri mamangu linaenda kwa heri.
Kwa nini unasema?
Mama, huwezi amini nimetoka kwa mzee Jessa kuongea naye sasa hivi.
We mtoto, umetoka kuongea na mzee Jessa nyumbani kwake?
Mama, mzee Jessa amekubali nimuoe Suna. Hata hivyo ameniambia nije kujiandaa na ndoa.
Ah! Ehe. Kwa hiyo sitaki kuamini. Ya kweli haya?
Samahani nikudanganya? Mamangu mimi nikudanganya? Nilishakwambia hili swala nalivalia njuga mimi mwenyewe. Kwanza angalia. Look in me mamangu. Nimepiga vitu nimeenda pale mzee hajachomoa. Kaniambia mtoto wangu umempata. Kwa hiyo mama, sina la kusema zaidi ya kwenye furaha yangu ndani ya moyo wangu jinsi nilivyofurahi mimi kumpata Suna.
Kwa hiyo ndoa tunayo na tunatamba nayo.
na tunatamba nayo Bila shaka mamangu.
Ah! Sijui nitakuwaje hiyo siku. Si, yaani mpaka sasa hivi sijapata jibu.
Yaani kama nakuona hiyo siku ya harusi mamangu unavojimwaga mwaga pale. Yaani kama nakuona unavojimwaga mwaga, unajimwaya mwaya mama Bungo anaozesha.
Hey! Halo! Watanitafuta mama Bungo siku ya wanipati.
Unasemaje baba?
We. Ndo mimi hapa mama Bungo. Haya, kwa hiyo kinachofuata?
Mama, kesho anza kutangaza ndoa ya Bungo na Suna.
Hakuna marefu asokwa na ncha, kama utani kuna kijana akatokea, alivutiwa na binti wa mzee Jessa, mpaka nyumbani na posa akapeleka. Baba anatembea na mtoto tamwa baba, kila kukicha changamoto tamwa baba, duniani havishi vituko tamwa baba.
Basi sawa, kama kuna lolote litakalokuwa mtaniambia.
Na mzee mmoja anaitwa mzee Jessa, umri wa makamo hivi, umri wa makamo hivi, ana binti wawili, mmoja kaozesha yaliyomo ya mweti,
Vipi?
Poa.
yaliyomo ya mweti, watu wanatuma shenga binti
Hivi mke wangu, unajua mama amekuja hapa ana muda, na mimi nikiangalia mnakuwa kama mnanichanganya, yani nakuwa nashindwa kuelewa. Mama yuko muda hapa, lakini baba sijamuona hata siku moja, na sina taarifa yote juu ya baba. Hii imekakaje?
Mume wangu, mbona unapenda kujichosha na vitu ambavyo havikuhusu?
Unasemaje? Havinihusu mimi? Nakuuliza wewe, ina maana mambo ya familia yenu mimi yanihusu?
Hapana mume wangu, sina maana hiyo. Ila kuna vitu vingine vya familia haipaswi kujua.
Oh, ya dunia, ya dunia,
Okay, vingine sitaki kuvijua, lakini kama nilivyokuambia, mama yuko hapa kwa muda mwingi na baba sijamuona. Nataka nijue baba na mama wameachana, kama amempa talaka niambie.
Wala hata hajaachana. Nimeongea na baba, ameniambia amesafiri kikazi. Ila kesho amesema atakuja hapa. Kwa hiyo hamna chochote mume wangu. Kila kitu kiko sawa.
Okay, sawa. Ila mimi ninachokiamini, chochote unachokiona kwenye familia mimi natakiwa nikijue, kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe kidogo, kiwe kikubwa, kwa sababu hiyo ndo familia yetu. Lakini ukisema vingine havinihusu, mimi nahisi wananichanganya. Okay, mimi sikai sana kwa sababu simu zimekuwa nyingi za ofisini. Wateja wengi wanahitaji mimi niwepo pale ofisini. Kwa hiyo inabidi niondoke.
Ah, mume wangu, mimi nimekuelewa.
Punguza mawazo, utakuja kukonda, sawa?
Masaa na siku zikasogea.
Sijui unatumia kinywaji gani?
Kwanza nishukuru kwa kunikaribisha kinywaji, ila mama mimi sikufuata kinywaji hapa. Hapa nimekuja kujiridhisha kuhusu maneno aliyokuja nayo mwanao nyumbani kwangu.
Ehe, je, unayajua? Unafahamu? Maana vijana siku hizi anaweza akajifanya jambo la kwake wewe hujui. Eh bwana, ndio maana nimekuja kujiridhisha.
Haswa hilo ndio jambo linalotuchanganya sana, kwa sababu kijana wangu anampenda sana Suna.
Sasa una mpango gani kuhusu jambo hilo?
Kesho tu tunatangaza shughuli ya vijana wetu.
Mimi kwanza nishukuru sana na nikupongeze sana. Unajua mambo ya Mwenyezi Mungu haya hasa ndoa yanatakiwa yafanywe haraka. Na ukizingatia mtaa wetu una wanafiki wacha. Sasa mimi nashukuru sana na nakwenda. Ila kesho mama, jitahidi uniletee tarehe ya shughuli na ndoa. Nijue.
Ondoa shaka. Kila kitu kitakuwa sawa. Kitakwenda kama tunavyotaka.
Basi sawa. Mimi nashukuru sana.
Sawa.
Asante sana.
Aya.
Asante. Basi inshallah.
Aya.
Duniani havishi vituko tamwa baba. Oh. Hakuna marefu asokwa na ncha, kama utani kuna kijana akatokea, alivutiwa na binti wa mzee Jessa, mpaka nyumbani na posa akapeleka. Baba mzazi kaja juu.
Mwanangu, sasa nataka uishi kwa amani
kabisa.
Hakuna tatizo lisilokuwa na ufumbuzi. Sasa hizi nimepata ufumbuzi wa tatizo letu.
Usiniambie baba.
Ehe. Kuna kijana mmoja mtanashati mzuri mdogo dogo amejileta mwenyewe. Mzee, mimi nataka kuoa. Tena anakupenda. Atakuhudumia, kila kitu utapata kwake. Mimi sikumchelewesha, nikamwambia hapo hapo, nenda kafanya mpango uje tufunge ndoa mara moja. Hakuna kuchelewesha hiyo.
Baba.
Naam.
Na hii mimba yako?
Hiyo mimba si bado changa hiyo. Na kwa kuwa mimba bado changa, yule kijana atakuwa hajui. Si unajua kitanda hakizai haramu. Huyo.
Una maana gani baba?
Siku ni ndoa hiyo. Wewe tena hautamwambia.
Baba, sipo tayari kubeba dhambi nyingine. Kuishi na kovu moyoni mwangu kwa mara nyingine tena siwezi baba. Nimegoma.
Wewe nisikize. Kubaki na siri yako ndani ya moyo wako na kuidhalilisha familia, bora nini? Nakuuliza bora nini? Sasa nisikilize. Utake utaolewa, usitake utaolewa. Full stop. Mimi ndio baba mzee Jessa.
Lakini baba,
Kimya!
Baba mzazi kaja juu anataka kuozesha. Tamu wa baba huo.
Shangazi, mbona shughuli umeiharakisha hivi? Na ukizingatia kwa sasa hivi hali ni ngumu ya kipesa.
Na isitoshe watu tulipa makodi, maada ya watoto wa shule, sijui tunafanyaje kuhusu michango.
Hebu ondoeni shaka kuhusu hilo. Mwenyewe Bungo amekuja kutoka kazini akiwa na pesa kibao kwa ajili ya shughuli yake. Kwa hiyo masuala ya michango sijui nini, ondoeni shaka.
Kwa hiyo hatupiki wala kula.
Chakula kinakuja na buffet, kikiwa tayari watu kula.
Munira, kuna taarifa njema.
Njema.
Kuna kijana anaitwa Bungo amekuja kumchumbia Suna na amesema anataka kufunga naye ndoa.
Anataka kumchumbia Suna? Baba, so unajua Suna ana mimba yako?
Munira, unajua mpaka sasa dunia haijajua kama Suna mjamzito. Kwa hiyo mpaka akiolewa akiondoka hapa, akifika kule akija kuigundua, sio atajua ndo majibu ya ndoa yao. Nani?
Ila baba, mnachofanya hicho ni dhambi. Mnatenda dhambi. Hivi unaona imekaaje baba?
Wewe unafikiri tufanyeje zaidi hapo? Wewe unataka tumbuke? Mimi yote ninafanya bidii kwa mambo yetu yafunike funike. Hakika tunaishi kwa raha tu. Kwanza ikishakuwa jambo limeshaonekana, hakuna atakuwa na wasiwasi tena. Au wewe ndio unataka kuja kulopoka kwa maneno hayo?
Haya, niambie huyo Suna yeye ameafikia vipi?
Bwana wewe. Suna ni mtoto tu, atafata sisi tunavyotaka na tunavyosema. Sawa? Suna nani?
Ah, hili swala mama pia analijua au wewe tu ndo ambao unaliongelea hapa?
Nani? Kwa Kwanza huyu ndio sinaambia kabisa. Yeye kazi yake kuna nuna kwa.
Tamu wa baba huo, tamu wa baba huo, tamu wa baba huo,